Ukitoka unaona hapa tukikutayarisha ndio unapiga simple, lakini unapokuja bye. Lakini kwa sasa hivi pushi hii tu kwanza, unafahamiana? Hii inakuwa inakuja kwanza ndani, ndio hii unapokuwa unaona hii piga, unafahamiana? Ikitoka wewe pushi zako pale, pushi hivi direct, usipushi hii, usipige, lakini hii inakuwa inaingia, unafahamiana? Hapo unapiga hii inaingia, unafahamiana? Samani ikitoka wewe piga hii tu kwanza, unafahamu? Hii usipige hii, piga hii kwa sababu unakuwa unapiga hii hii, unafahamiana? Hii matayarisho ya kuja zako hapa ndio unaipata hii, unafahamiana? Lakini wewe toa hii tu kwanza pap, inapotoka teke tu bye bye, unakwenda zako chini direct ndio unapata kutoka hii, unafahamiana? Usitoe hii, yaani subiria tu isitoe, yaani jitahidi unapopiga usiweke hii vizuri, weka kawaida tu. Usisubiri teke ishatoka, yaani wewe jitahidi nenda sawa, sogea msiwaungane. Bye. Sogea hivyo, usisubiri teke lishatoka ndo unaenda. Jitahidi japo hujapata, nenda sambamba. Ikitoka yani ile movement ipate sawa sawa. Anapopita teke na wewe nenda zako hivyo. Usisubiri teke kutoka hapo ndo unaenda. Umefahamiana? Japo umekosa, wewe nenda ifuate ile movement sawa sawa. Usisubiri kwamba kashapiga tu ndo uende. Mnajua kitu gani? Kutokana na hii tayari tumepeana taarifa tunafanya hiki kitu, lakini kama unafanya mwenzako bila yeye kujua, unakipata sawa sawa kabisa. Hapo sasa hivi watu wanahofia kutokana na tayari ushaambiwa kitu gani unakifanya. Mfano talafu
Hii inaonyesha unaweza ukamchukua mtu ukambeba juu eh?
vile vile staili unafanya. Yaani hapo kama una uwezo wa mguu wa chini tu basi. Ukishatia kichwa chako ndani, ina maana teke hata likapita huko hii imepita. Mfahamiana utaratibu. Yaani wewe kichwa chako tia ndani, jitahidi uende nao mguu wa chini. Jitahidi hata ukikosa mguu, ifuate ile movement tu, uende nayo sambamba yani. Katoka umetoka. Safi.